Na wakina mama Mkonda oye! Si panaitwa Mkonda hapa au nimekosea jina? Unajua Mkonda ya zamani ni tofauti na Mkonda ya leo, kwa sababu hapa palikuwa na changarawe tu, halafu saa nyingine magari yalikuwa na kwama pale Mkonda. Nasema uongo? Hongereni Mkonda kwa maendeleo haya mliyoyapata. Ndugu zangu, nimetoka kufungua barabara ya kutoka Tunduma hadi Sumbawanga yenye jumla ya kilomita 223.2. Ninawapongeza kwa maendeleo haya. Miaka mitatu minne iliyopita nilipita ndugu zangu kuwaomba kura. Nikawaomba ndugu zangu wa Mkonda, ndugu zangu wa Rukwa, ninaomba kura zenu niende nikafanye kazi kwa ajili ya watu maskini. Mlinipa kura, hamkusita, mkampa pia na mbunge wa CCM. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Asante sana, asante sana. Ahadi niliyoitoa kwa wakati ule bado iko pale pale. Mimi nitakuwa mtumishi wenu. Sikwenda kule kwa sababu ya madaraka, nimeenda kule kwa ajili ya utumishi. Kama uwaziri niliupata zaidi ya miaka 20, ubunge zaidi ya miaka 20. Nimekuja na mmenichagua, na kwa sala zenu na dua zenu ninakwenda kutumika, na ninawaeleza kwa dhati, nitaendelea kutumika. Nitaendelea kutumika kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, mkiwepo wananchi wa hapa. Mliponichagua miaka 4 iliyopita, tulieleza elimu itakuwa bure kwa watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tumeanza kufanya hivyo. Tumeanza kufanya hivyo. Tunatoa bilioni 23.8 kila mwezi kwa ajili ya kusomesha watoto wetu. Hata watoto wa hapa wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Na wakifika kule chuo kikuu tunatoa mikopo. Tunafanya hivyo ili Watanzania watoto wa maskini waweze kufaidika na Tanzania yao. Mkonda oye! Tumeamua kudumisha na kuinua huduma za afya. Na hata hapa leo nina waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na nina waziri anayeshughulikia TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, wote ninao, ili tuangalie yale yanayostahili kufanyika na yale yaliyokwama. Tumeamua kudumisha huduma za maji. Katika mkoa huu tumepata changamoto katika huduma za maji. Changamoto kubwa tuliyoipata, tulitoa fedha karibu bilioni 20, hazikufanya yale tuliyoyataka. Mradi mwingine pale Leila ukachomwa moto, solar panel zaidi ya 100 na kitu zikaunguzwa moto. Miradi mingine Kalambo na sehemu zingine haijakamilika na hela zimechukuliwa. Hao ndio mafisadi, hayo ndio majipu ambayo napambana nayo. Nimeshatoa maagizo leo kazi zianze kufanyika. Hatuwezi tukakusanya fedha halafu wananchi wanaostahili kupata maji wasiyapate. Na ndio maana waziri nimekuja naye, lakini pia ataangalia mbinu zingine mbadala, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mabwawa, kwa sababu tuna mito mingi inakatisha barabara, na hii mito ni kwa ajili ya kupitisha maji, sio kupitisha sungura. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuyaziba yale maji yanayopita kwenye barabara, tuyatengenezee bwawa. Umeme upo, tunaweka mota, watu wanapata maji. Na hili nimeshamueleza waziri alishughulikie. Tuachane na tabia za zamani, kila mahali feasibility study, detailed design na kadhalika. Twende kwa utaratibu mpya wa kuwapatia maji wananchi haraka. Tunashughulikia umeme. Hapa siku za nyuma hapakuwepo hata na nguzo za umeme. Hizi nguzo sio miti inayoota.
Maana yake pesa imemwagika pale. Tumeanza na lengo letu ni kutawanya umeme katika vijiji vingine vingi. Mambo ni mengi ndugu zangu. Nimeombwa pale Kaengesa, wanataka barabara ya kwenda pale juu. Wamesema ni kilomita 6. Najua gharama ya kujenga barabara ni kubwa, lakini nimesema hizo nitazitengeneza ziwe za lami mpaka pale Kaengesa seminari. Nimekuja pia na mkuu wa mkoa ndugu Wangabo, tena mtoto wenu wa huku huku. Nimekuja na waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi. Nimekuja na waziri wa kilimo, ninajua huku ninyi ni wakulima wazuri, Mheshimiwa Hasunga anatoka Vwawa pale. Tutaanzisha soko kubwa la mazao kwa sababu ninyi ni wakulima wazuri, na nawapongeza sana kwa kuwa namba 2 katika Tanzania nzima kwa mazao. Lakini waziri atakapopata muda atawaelezea, tunataka hata mbolea ipatikane mapema na iwe ya bei iliyo ya chini inayoweza kuuzika. Ninaye tena mtoto wenu hapa Mheshimiwa Kadege, ni mbunge lakini pia ni naibu waziri wa TAMISEMI na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Naomba muamini ndugu zangu, tuko pamoja na ninyi. Ninawashukuru, lakini nimekuja pia kuwaeleza kwamba niko pamoja na ninyi. Ninyi Wafipa ni watani zangu, kwa hiyo mnikaribishe tu kwa salama, msije mkaniletea radi. Ninyi ni wapole sana. Nimetoa mfano kwenye lile daraja la Chanji, tulipata shida kulijenga. Ukijenga lilikuwa mita 10, baadaye na kesho yake mnalikuta ni mita 6, mita 20. Mkishatandika nyaya mnafika vizuri na nondo, mnakuta limeshafika mita 60. Ninyi ni wataalamu kweli. Nikawa najiuliza sasa, kwa nini wasitutengenezee hili daraja? Lakini mlitupa mbinu, tukamkuta mzee mmoja mahali, tukampa pombe pamoja na mbuzi, halijapanuka tena na daraja tukalimaliza la Chanji kulijenga. Wafipa oye! Wafipa oye! Sasa mbinu hizo hizo mzitumie kupambana na mafisadi wanaokula fedha zenu. Nataka hii nchi iende mbele, na Tanzania ni tajiri sana ndugu zangu. Hili barabara leo tumezindua kilomita 223.2, lakini kesho kutwa tutazindua kutoka Sumbawanga kwenda mpaka Kizi, mpaka Kibaoni, mpaka Sitalike, mpaka Mpanda, na baadaye tutalizindua tena kilomita zingine za kuelekea wilaya ya Tanganyika mpaka tunataka tufike Uvinza. Nataka magari ya kutoka Kampala Uganda yawe yanapita hapa yanaenda mpaka Zambia, yaende mpaka Afrika ya Kusini kwa kupita hapa. Ninachowaomba ninyi ndugu zangu, mujiandae kutajirika kwa sababu ya barabara hii. Mulime mazao. Kama kuna kamto pale, hakuna sababu ya kukosa matikiti maji, hakuna sababu ya kukosa miwa, hakuna sababu ya kukosa hata ufuta, mahindi ya kiangazi na kadhalika. Hakuna sababu ya kukosa vitunguu. Mnavipanga hapa barabarani, magari yatakapopita yatanunua tu. Hakuna sababu ya kukosa nyanya na maji yanapita pale. Wakina mama, fanyeni hizo kazi. Mtakuwa mnasimama hapa, mna hela zinawakuta. Hakuna sababu ya kukosa viazi. Ukilima viazi pale ukaweka marando yako, dikiazi litatoka tu. Lingine utamwachia mtoto analichoma pale anakula, lingine unalileta hapa ambao ni wavivu wa kulima, watapita na magari yao, watakuachia hela. Kama ni mvulana hujapata mshikaji tu. Sumbawanga oye!
Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, twende pamoja, tujenge amani yetu, tuwe wamoja, tushikamane. Serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Tembeeni kifua mbele, na mimi ndio maana ninawapongeza sana. Iji niwapongeze kwa kuwasalimu posuta, mwakata, mwararauli. Hawa wakina mama wameniimbia nyimbo nzuri. Ngoja niwape hata kidogo tu, watakwenda kununua hata soda. Ngoja nitafutemo. Zinatoka tu zote. Haya, nani mwenyekiti wenu mama? Haya, njoo mama, njoo tu mama. Unaitwa nani? Oliver. Tena jina la dada yangu ameshatangulia mbele ya haki. Haya, hii hapa. CCM oye! Waimbaji oye! Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Au kuna shida ya haraka sana, ya shida sana? Mna shida gani? Maji si nimeeleza? Una shida gani? Ndio.
Kwa kweli kwanza tushukuru. Jina langu naitwa Ephraim Simon Mseo.
Ndio mseo.
Ndiyo, shida tulionayo mheshimiwa, hapa shule yetu ya msingi Mkunda ina jumla ya wanafunzi 1527. Wananchi kwa maagizo ya serikali kwa ajili ya kupunguza mlundikano wa wanafunzi, wananchi hawa walio mbele yako wamekwisha kujenga madarasa kwa nguvu zao, madarasa 6 na ofisi moja yaliyofikia usawa wa rinta. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, walichokwama wananchi ni umaliziaji wa yale madarasa. Kama baba yetu, kwa kweli Mungu aendelee kukubariki. Nipige magoti kwa niaba ya wananchi wa Mkunda.
Hapana, hapana.
Asante sana.
Usipige magoti, anayepigiwa magoti ni Mungu tu, mimi ni binadamu.
Asante, asante.
Nitakuwa najikweza bure, na kwenye maandiko anasema kila ajikwezaye hushushwa na kila ashushwaye hukwezwa.
Asante.
Kwa hiyo hebu sogea hapa. Mbona tunafanana? Ni nani aliyekuja huku, baba yangu au baba yako? Wewe ni mwalimu? Ni mkulima. Haya, pitia huku tu, njoo huku mbele. Si mnamuona jamani tunafanana? Inawezekana baba yangu alikuja huku kwa watani zake huku. Sasa ndugu zangu, mimi nashukuru kwamba mmejitolea, mmejenga hayo madarasa. Sasa kama unanidanganya ndugu yangu, iko wapi hiyo shule? Huko ndani sasa jengo litakaa ndani halionekani. Kweli lipo jamani? Ngoja niwaulize wakina mama, ndio wanasemaga ukweli. Hiyo shule ipo kweli wakina mama? Na watoto wenu watasoma? Basi ngoja na mimi niwachangie milioni 5 basi hapa. Ila ninaomba zisiliwe. Kwa sababu watu huwa wana tabia, unazichanga halafu wanakula, halafu naendelea kuwachangisha watu. Na watu wamechoka na mamichango michango. Sasa na mimi ninawachangia hizi. Lakini mbunge yuko hapa? Kwa sababu mbunge napo kuna mfuko wa jimbo. Hayupo mbunge. Haya, Mheshimiwa Kadege, msemee mbunge mwenzako anachangia ngapi? Atakuja alipe na yeye. Na diwani unachangia ngapi? Kwa sababu ukienda kwenye vikao unalipwa posho. Haya, Mheshimiwa Kadege, hata kama ni 500,000 wewe mseme tu. Unamchangia Mheshimiwa Marocha.
Amposuta Mwakatauli Mwatwima. Kwa niaba ya Mheshimiwa Malocha nitawasiliana naye leo, na bahati nzuri pesa za mfuko wa jimbo zimeingia hivi karibuni, na yeye atachangia milioni 1 katika ujenzi wa shule hii.
Haya. Diwani njoo hapa. Unaendaga kupata posho.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nitaendelea kujitolea kama ninavyojitolea kwa nguvu zangu, na pale nitakapopata kidogo nitawachangia. Huwa ni mchangiaji.
Sema hapa hapa. Kwani hawa hawajitoleagi kwa nguvu zao?
Nitawachangia 100,000.
100,000, sawa. Na wewe uliyeniomba hela unachangia ngapi? Unachangia 50.
50.
Kwa hiyo zimefika 6,150,000. Mkuu wa mkoa unachangia ngapi? Na wewe wasalimu kifipa hapa hapa.
Yamposuta walinda uli yakung'anda. Mheshimiwa
Waangalie wakujue kabisa.
Rais, Mkunda we, Mkunda safi. Mheshimiwa Rais, nafahamu yale maeneo tena, pia wana bwawa kule wanafuga samaki. Kweli si kweli? Na pia wana zahanati na kujua kule mahali. Na mimi nawachangia milioni 1.
Zimefika milioni ngapi? 7. Na mke wangu aje achangie bana. Hebu muite hapa. Akikataa kuchangia mimi nichukue mke hapa hapa. Haya, unachangia kiasi gani cha shule?
Nachangia milioni 1.
Haya, naye amechangia milioni 1. Zimefika ngapi? Zimefika ngapi? 8,150,000. Basi na mimi namkabidhi kabisa huyu hapa. Hizi hapa hela nimezitoa. Na mimi nimechangia kwa niaba ya mawaziri wote nilionao hapa na watendaji. Mkazitunze, mkazitumie vizuri. Sasa muhakikishe haziibiwi. Ukizichezea kwa sababu unaweza ukaenda na hizi zisimamiwe na kamati ya ujenzi ya shule ilivyokuwa inafanya. Lakini leo zipelekwe benki au zipelekwe polisi, zisiibiwe. Wanaweza wakakufuata usiku na wafipa, unaweza ukalala ukastukia heli imeshaondoka tu kule juu. Haya watani zangu, nawashukuru, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Hayawi hayawi.